Tunakimbia. Limebeba michicha, limebeba nchimabuyu, limebeba na pemba, limebeba na uyoga, limebeba na kila kitu kimo humo. Likifunguka sasa tupiwemo mtu huyanganage. Haleluya! Siku tatu tunasikilizana mwanamchele hapo. Siku ngapi? Tatu kwenye tumbo la samaki, mifupa, uozo wote huko humo. Lakini mtu akamkumbuka Mungu aliye hai, akamuita akiwa humo ndani, na Mungu akasikia. Sasa wewe ambaye haupo kwenye tumbo la samaki, umetoa macho tu. Ikiwa alisikia mtu aliye kwenye tumbo la samaki, sauti ikapenya, Mungu akasikia mbinguni na kafanya kitu cha ajabu. Anaweza mpaka leo. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Huyo ana nguvu za ajabu na anaweza kumwamuru samaki akatapike. Ayubu akasema neno hili. Ayubu sura ya 9 mstari wa 19. Kama tukitaja nguvu za mashujaa, tazama yupo hapo. Kama tukitaja nguvu za mashujaa, yeye ndo yuko hapo. Hebu tazama na wewe hapo. Kama tukitaja nguvu za watu gani, yeye ndo yuko.
Neno la Bwana linasema kama tukitaja nguvu za mashujaa, tazama yupo hapo.
Kama tukitaja